Biidhnillahi tabaraka wa taala, kwanza nipende kuwasalimieni kwa kuanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu daima. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah subhana alipomsifia kwa kusema wa innaka la'ala khulqin adhim. Ndugu zanguni, ama nyumba ya tiba na dua imekuandalia kitu kikubwa sana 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 siku ya Ijumaa mosi na Jumapili yake. Ni dua maalum kwa watu maalum ya kuweza kutengeneza familia, kujenga familia, upendo, dua ya mahaba, dua ya upendo, dua ya mapenzi. Ikiwa kama wewe unasumbuliwa na mapenzi, sasa hii ndio dua yenyewe hasa kwa ajili yako. Ikiwa unasumbuliwa na mahaba, basi hii ndio dua yenyewe kwa ajili ya mahaba. Ikiwa unasumbuliwa moyo wako unapata maumivu makali kwa sababu ya yule umpendaye, basi hii ndio wakati wake wa kwenda kuyarejesha mahaba na mapenzi yake kwako wewe. Ni siku hiyo ya Jumamosi. Nitumie fursa hii kuwalikeni nyote kwa ujumla wenu. Njooni tuyajenge mahaba yetu kwa wale tuwapendao. Njooni tuyajenge mahaba yetu kwa wale wake zetu. Njooni myajenge mahaba yenu kwa waume zenu. Njooni tuyajenge na tuyakazie kabisa mahaba na mapenzi yetu kwa wale tuwapendao. Kwa sababu mioyo siku zote huwa inazungumza, na moyo ukiwa unaufanyia mambo mazuri, basi moyo huwa unavutika kwa yule ambaye anayeufanyia wema moyo huo. Anasema jubilatil qulub liman ahsana ilaiha, kwamba mioyo siku zote imepambiwa, mioyo siku zote inafurahishwa na yule ambaye anayeifanyia wema hiyo mioyo. Mioyo inafurahishwa na inapambiwa, yani inavutika kwa yule ambaye anayeifanyia wema hiyo mioyo. Mathalan, mamangu au dada kakangu hapo, kama ikitokelezea mwenzio anakufanyia mabaya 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 mabaya, kwa vyovyote vile moyo utamchukia mtu huyo, kwa sababu mabaya si mahala pa upendo. Lakini moyo huo huo ukawa unafanyiwa mazuri mazuri mazuri, yani automatically moyo unavutika kwa yule mtu anayeufanyia wema huo moyo. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, tumewachagua wake zetu kwa mahaba na mapenzi mazuri toka tulivyowaona mpaka tukaingia katika ndoa zetu. Iweje sasa yale mahaba leo hii yametoweka? Leo hii humpendi tena mke wako, leo hii unamchukia mke wako, leo hii humfanyii maneno mambo mazuri mkeo, leo hii humsemeshi kwa maneno matamu mkeo. Yani hata kama kijiremba namna gani unashindwa hata kumsifia. Subhanallah.
Yaani unataraji mpaka aje asifiwe na mtu wa nje? Ni kwa sababu upendo moyoni mwako umetoweka. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, mama yangu, kama ndivyo baba yuko katika hali ya namna hiyo, basi wewe usigombane naye wala usidai talaka. Wewe njoo siku ya Ijumamosi na siku ya Jumapili, tuje tufanye duaul ajib, tuje tufanye dua yenye maajabu makubwa, fi jilbil habib, katika hali ya kumvuta mpenzi, bisurati albarqi, tena itamvuta mpendwa wako huyo mume wako kama jinsi ilivyokuwa haraka ya mmetometo wa radi. Na dua yenyewe inaitwa duau kumkumia, dua ya simama simama mpenzi, mbona walala. Hiyo ndio dua ambayo tunaenda kuifanya siku ya Ijumaa Mosi na Jumapili, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Hapo ndipo nyumba ya tiba na dua itakapoenda kurindimisha dua hiyo. Ewe baba, ewe mama, dada yangu, kaka yangu, shangazi yangu, mjomba wangu, kama kweli uko ni mpweke au unaye mwenzio lakini bado hakuna maelewano tena, upendo umetoweka, basi huu ni mwaliko rasmi kwa ajili yako. Njoo siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ili tuje tuyajenge, tuzijenge familia zetu, tujenge pendo letu, tujenge ndoa zetu, tujenge mahaba yetu, tujenge mapenzi yetu katika hali za namna hiyo, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili yake nitakuhitaji kama utakuwa umejaliwa katika moja ya mavazi yako yaliyoko ndani mwako ukawa na nguo nyeupe, basi nitakuomba siku hiyo ndiyo liwe vazi lako siku hiyo kuja nalo. Kama ni mama au baba, kaka au dada, umejaliwa katika moja ya mavazi yako yaliyoko ndani kwenye kabati lako au kwenye sanduku lako una nguo nyeupe, basi nikuombe siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili njoo ukiwa umevalia nguo yako nyeupe hiyo. Lakini pia nikuombe wewe ambaye unaye mume, njoo siku ya Jumamosi au Jumapili ukiwa na tufahul hubbe, ukiwa na tunda la upendo, njoo nalo. Na hilo tunda la upendo ni nyanya. Hii nyanya ambayo unaitumia kila siku kufanya mapochopocho, makarangizo, ukimkarangia ya salamu. Basi ndio nyanya hiyo hiyo tutakuja kufanya maajabu makubwa, inaitwa tunda la upendo. Ni wewe ambaye uliolewa, inatakiwa uje na tunda la upendo. Lakini pia wewe ambaye uliolewa au wewe ambaye unaye mke, baada ya kuwa umepata tunda la upendo, njoo na sukari. Njoo na sukari, walau hata vijiko vitatu tu vya sukari, mashallah. Lakini pia wewe ambaye unaye mchumba, na mchumba wako huyo katika lifestyle zenu za uchumba wenu ni kwamba mnapika na kupakua. Wapo wa namna hiyo, yani hawana ndoa wao, kwa maana ile halali kuhalalishwa kwa Mungu na hata kwa wazee, lakini bado watu hawa wanaishi unyumba, yani wapo ndani. Mume akiambiwa tu tufunge ndoa anasema bado kwanza mitihani, bado kwanza sijui hivi na vile. Au hata pengine hata mke mwenyewe akiambiwa, huyu mwanamke mwenyewe pia akiambiwa vipi tu muda ushafika wa kufunga ndoa, anasema baba nani, subiri subiri. Lakini wanaendelea kuishi pamoja, wanazaa, wako pamoja katika hali ya namna hiyo. Wewe njoo na tunda la upendo, ikiwa ni mwanamume au ni mwanamke, njoo na tunda la upendo sambamba ukiwa na kiasi kidogo cha sukari. Na wewe dada ambaye hujapata kuolewa lakini unaye mchumba, lakini mchumba mwenyewe si wale ule uchumba wa kuishi pamoja, wa kupika na kupakua. Yaani wewe upo kwao kwenu na huyu yupo kwao. Na wewe ambaye dada ambaye huna hata mchumba au mama ambaye huna hata mchumba na unatamani uwe na mchumba hatimaye upate kuingia katika ndoa, njoo wote hawa wawili, njooni na chumvi ya mawe. Hawa ndio wanatakiwa waje na chumvi ya mawe. Ina maajabu makubwa na siri kubwa sana kutafutia mchumba Lakini yule mchumba uliye naye kumfanya haraka haraka aje atimilize jambo lenu la ndoa. Lakini wakati huo huo mtakapokuja na hivyo vitu, usisahau sadaka yako ya shilingi 3,000. Sadaka ya shilingi 3,000 itaenda kufanya dua yako hiyo, lakini 3,000 yako hiyo itaenda kukupatia dawa kiripuzi, dawa kiripuzi cha mioyo. Tunaenda kuripua mioyo ya watu. Kama hujapata kuona mtu akiripuka moyo wake kwa mahaba na mapenzi, njoo siku hiyo. Wewe ambaye una mchumba ambaye hamuishi pamoja, wewe ambaye huna mchumba na unatamani upate mchumba hatimaye ipatikane ndoa, unakuja na ile chumvi yako, utapewa na ile dawa kiripuzi ambayo utasemea. Kama unaye mchumba basi umripue moyo wake huko alipo, popote pale alipo, hata kama yuko Msanga Mkuu, hata kama yuko Tandahimba, hata kama yuko Masasi, yuko Dar es Salaam huko, atarudi tu atake staki. Atarudi tu, wallahi tallahi billahi biidhnillahi tabaraka wa taala, atarudi tu. Atatafuta nauli kokote, akope, afanye nini, apige kazi kwa kujituma, atarudi tu.
Hiyo nimeshtuka baada ya kusikia atarudi.
Yani lazima tu, lazima arudi tu, arudi.
Ehe. Lazima ageuke.
Hata kama yupo baba ambaye ametelekeza watoto, kamtelekeza mama na watoto juu, mama anahangaika na watoto, yeye anakula bata huko, njoo tulipue.
Aisee. Mm. Ndio. Mm.
Atarudi tu, lazima arudi, lazima arudi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala.
Aisee.
Siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Na hii ni surprise maalum ndani ya wiki hii.
Kwa hata kama akivuka nchi.
Ikipita hii, hata kama so unasema kavuka nchi, yupo Ulaya, yupo Asia, bara la Asia, bara la Amerika, bara la sijui Europa, kama kutakuwa na hivyo vyovyote itakavyokuwa, popote alipo atarudi tu
Kavuka mpaka wa bara sasa. Eh. Eh. Ndio. Mm. Mm. Lazima ageuke.
vizuri tu.
Sio wewe kukusafirisha au yeye atarudi.
Vyovyote vile, hata kama akikusafirisha, si ndo makutano yameshakamilika?
Eh.
Ndo makutano yameshakamilika katika hali za namna hiyo.
Eh.
Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, ni siku ya Jumamosi, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai tuweze kuifika siku hiyo.
Okay. Mm. Aisee.
Waweza kunipigia mimi Sheikh Hamisi Suleimani kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, duaul ajibe fi jilbi lhabibe, dua ya maajabu katika hali ya kumvuta mpendwa wako. Bisurati lbarqi, kwa uharaka sana, kama jinsi unavyoona uharaka wa mmetometo wa radi unameremeta na kisha kuondoka. Wa hiya duau qumqumia, nao ni dua inaitwa qum qum ya habibi kamtanam, simama simama mpenzi mbona walala. Sasa mwanachuoni, tunaanza tulipoishia jana. Tuliishia katika nukta inasema idha kunti tuani min alwahida, ikiwa kama dada yangu unasumbuliwa na upweke, upweke unakutesa, upweke unakutia simanzi.
Mm.
Unajua Bwana Rajab, upweke ni kitu kibaya sana, na unaweza ukawa upo katika hali ile ya kuwa na mwenza wako, lakini upo mpweke.
Ndio. Naam. Ndio.
Na bahati mbaya nyumba zingine hazina heshima wala adabu, sijui kama unalijua hilo, na hasa nyumba ambazo zisizokuwa na ceiling board ni mtihani sana.
Mm. Eh.
Yani hata kama wenzako kule chumba cha pili wakiwa wananong'ona tu, yani wewe huku unasikia, hakuna kificho.
Eh. Hamna kificho. Naam.
Sasa afadhali kuna nong'ono zingine si haba, lakini kuna zingine shekhe, mtihani.
Eh.
Changamoto.
Sasa zikitokelezea hizo na wewe uko mpweke, subhanallah, hatari hiyo. Kwa hiyo tunasema ule upweke tunaenda kuuondosha. Kama jinsi mwenzako yupo huko na akifurahikia ule uwepo wake na mwenza wake, kwa nini na wewe sasa ubakie tu katika hali ya upweke namna hiyo?
Na wewe pia ufurahie. Ndio. Kwa kila mmoja atakwenda kupata huduma sawa sawa.
Biidhnillahi tabaraka wa taala.
Hakuna kuachwa hapa.
Yani almuhimu tuweze kuhudhuria dua hiyo kwa idhini yake subhana.
Okay.
Sasa mwanachuoni anasema idha kunti tuani min alwahida, dada yangu, shangazi yangu, ikiwa kama unasumbuliwa na upweke, watarghabina fi jilbi alhabibi alladhi yatamayazu birujula, na ungependa umvute umsogeze karibu yako mwanamume ambaye unamuona huyo ni personality kwako, Unamuona kwamba ni handsome boy kwako, unamuona kwamba ni mwanamume mwenye dini, atakuongoza katika dini. Maana kuna mwanaume mwingine akikuoa ndo anazidi kupotosha kabisa, unatokomea na Mungu unamwacha mbali kabisa.
Ndio.
Sasa ikiwa unaona kwamba huyu ndio kama akiwa mume wangu, ya salam,
Lakini si unapasa uombe ushauri kwanza. Maana jana juzi uligusia hivi.
kuomba
Unaweza kumwomba Mungu ushauri.
hakika. Sasa na haya inatakiwa yamefanyika pia. Hiyo ni dokezo ambalo niliamua kuwapa ya kwamba pia katika moja ya sala ambazo zinatakiwa zifanyike ni sala ya kutaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho unachokiendea. Lakini pia ipo sala ambayo ni salatu jilbil habibe, salatu qada'ul haja li jilbil habibe, sala ya kukidhi haja kwa Mwenyezi Mungu kwa kumvuta yule umpendaye, kumsogeza karibu yako.
Ndiyo.
Sasa si wote lakini pia si wote wenye kulijua hilo Bwana Rajab, si wote wenye kulijua hilo.
Lakini hapo tayari umeshaomba ushauri kwanza. Ndio.
Sasa unamsaidiaje? Na hili jambo kuna mtu mwingine hata madrasa hajapita.
Naam.
Sasa ana hiyo sala yenyewe ya kawaida tu ni mtihani pia kwake, ambao ndo maarufu, ndo sala za lazima na ndizo maarufu.
Hii itakuwaje sasa?
Itakuwaje hii ambayo ni
Si maarufu na si iliyokokotezwa.
na pengine ndo kwanza naisikia leo hapa katika HFM kwamba kuna sala ya namna hiyo. Unafikiri kwake inakuwaje? Sasa kumsaidia, tumlete moja kwa moja kwenye dua kwanza aweze kupata dua na Mwenyezi Mungu amuongoze.
Naam.
Kwa hiyo kama unapenda, wewe unapenda dada yangu umpate mwanamume mwenye rujula, ile ule mwanamume shababi yani, mwanamume kweli kweli, asiwe mwanamume suruali kama jinsi mnavyotuita. Haina maana yani wao wanaweza kuwa wanasema mwanamume suruali kwa maana pengine ni mwanamume suruali, lakini hawezi kwenda kule Kilimanjaro na kwenda kupanda mlima, naye akaitwa mwanamume suruali pia vile vile.
Naam. Naye pia anaingizwa kwenye mkumbo huo.
Na hawa ndio hasa kabisa ni
Ndo anaitwa hivyo. Kwamba wewe unapiga suruali tu safi.
wanaitwa wa mama, baadhi yao ndio wanatuita, wanawaita baadhi ya wanamume kwamba ni wanamume suruali. Manake hana uwezo wa kutoka hapa mpaka Moshi Kilimanjaro na kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, hana uwezo huo.
Ndio.
Na akipanda tu yale mwanzo mwanzo katika ile Kibo, Mount Kibo tu tayari yeye kasha kwa chali. Sasa ni mtihani huyu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kumwomba katika hali za namna hiyo. Lakini pia si tu dada yangu ambaye anasumbuliwa na upweke, mwanachuoni akasema idha kunta tuani min alwahid, hata kama wewe baba yangu unasumbuliwa na upweke na unataka umpate mwenza wako
Ndio.
tena mwenye tabia njema, amekusumbua kwa muda mrefu, Basi jitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala tuje kwenye dua siku ya Jumamosi na Jumapili.
Hii Jumamosi na Jumapili unaweza kuunga zote.
Zote unaweza kaunga, wala haina shida, wala haina shida.
Ukapiga Jumamosi, ukatandika Jumapili.
Na hizi dua tunazileta, unajua katika hili jambo la upendo shekhe, lina mambo mengi sana.
Ndio.
Yupo mwanamke ambaye anapendwa na mwanamume, lakini yeye hampendi yule mwanamume, isipokuwa anampendia pesa tu,
Ndio. Yaani anachokwenda ni kufuata mzigo ule unaotoka.
ni pesa tu. Yaani ni kwa sababu tu ana pesa tu ndio maana anampenda, na anakuita ni buzi langu. Kiswahili hicho sio kitakuwa ni kibaya, anasema buzi langu.
Buzi. Maana buzi si limetokana na neno mbuzi, na mbuzi anachunwa tu.
Yaani wewe una mahaba makubwa kabisa ni kwa yule, lakini yeye hana upendo na wewe, subhanallah. Kwa hiyo wakati yeye anajua kwamba mimi hapa naendelea kuvuna pesa kwa buzi langu, kumbe wewe ambaye unevunwa, ambaye unachumwa sasa, wewe unayafanya yale kwa mahaba na mapenzi yani.
Anavuna hela. Ndio.
Unayafanya yale kwa mahaba na mapenzi, kwamba sitaki kumuona akidhalilika, sitaki kumuona akiumizwa, sitaki kumuona akiteseka, sitaki kumuona akisononeka. Kwa hiyo unapambana kwa ajili yake, lakini yeye mawazoni hayupo katika mawazo kama hayo ulionayo. Yeye anakuita wewe ni buzi.
Du.
Wapo wanamume wa namna hiyo.
Ndio tunavyoitwa. Maana vile mara nyingi zinakuwa ni vikao vya wenyewe kwa wenyewe.
Wapo mpaka inafikia sasa vile vikao vya wenyewe kwa wenyewe, yani sio vinakufikia wao wenyewe.
Vinakufikia mwenyewe.
Sasa wanaona kwamba haitoshi kuelezana wao kwa wao huko, mpaka wanakuja hata kwa baadhi ya vikundi vya wanamume wanasema, mwanamume suruali, mimi nitamtaka mwanamume suruali, umeona? Au buzi langu lile, kichuno changu kile.
Ndio.
Kumbe wakati wewe unajisifia kwamba yule unamchuna, wakati yeye huyu unayesema kwamba unamchuna, yeye anafanya kwa mahaba na mapenzi makubwa kwa ajili yako, lakini wewe unamuumiza kwa maneno mabaya.
Yeye anaumiza kichwa.
Yaani badala ya kumrudishia wema unamrudishia ubaya. Wallahi kwa wanamume inaumiza pia. Halafu wakati huo huo nakuja huko.
Lakini wapo wanawake pia ambao wanafanyiwa hivyo.
Halafu wakati huo huo pamoja na kumpambanikia mwanamke huyu, unamkuta yuko na jamaa mwingine.
Yaani wewe umegharamia, yeye anakuja tu, hana wasiwasi.
Alafu yuko na jamaa mwingine. Halafu yule jamaa mwingine hana cha mpambanio wowote kwa yule mwanamke.
Yeye ndo anapambaniwa. Yaani huyo jamaa mwingine yeye ndo anapambaniwa.
Anaweza akawa anapambaniwa na hata pia asipambaniwe vile vile. Yaani yeye akawa anamtumia huyu dada yetu bila hata kumpa hata perfume ya aina yoyote ile. Sawa?
Ndio.
Anamtumia tu. Ni kwa sababu ya nini? Huyu binti mwenyewe kampenda huyu sasa huyu mwingine huyu kampenda kwa dhati. Wakati huyu dada anampenda huyu kwa dhati, huyu anayependwa mwenyewe pia naye pia vile vile hampendi huyo dada mwenyewe. Kwa anamchukulia kama kitulizo tu fulani cha kupita tu na kuondoka.
Du.
Wakati yeye binti anajisogeza kwa yule mkaka kwa mahaba na mapenzi ya kumuonyesha kwamba mimi nakupenda kaka wewe. Sawa? Kumbe yule kaka yeye yule naye yeye anasema mimi hapa napita tu, sina cha mahaba wala nini.
Na hapa bwana mimi sina namna nyingine.
Sasa unaona namna gani watu wanavyopishana. Huyu mwanamke kapendwa na kijana, tena namuhangaikia na mhudumia kwa dhati, lakini huyu binti hampendi huyo kijana.
Alafu Na bahati mbaya hakuna.
Wakati huo huyo huyu binti anampenda kijana mwingine, wakati huyo kijana anayependwa naye pia hampendi huyu mwanamke.
Ndio.
Unaona mtihani huo?
Mtihani mzito. Na bahati mbaya hakuna namna ya kujua kwamba nani anapenda na nani hapendi. Yaani hakuna mtu ambaye amewekewa alama.
Zipo tu alama baadhi. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema jubilatil qulubu liman ahsana ilaiha, nyoyo zimepambiwa na kuvutiwa kwa yule ambaye anazifanyia wema katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo yote kwa yote tunasema tunaenda kuondosha upweke kwa wale watu ambao ni wapweke.
Ndio.
Unayempenda, njoo tufanye dua. Tena ikiwezekana pale pale kwenye dua mtaje kwa jina. Mtaje kwa jina. Rajabu Mnakani, Rajabu Mnakani, na kuita kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, Kwa kadari yake Mwenyezi Mungu, kwa majina yake Mwenyezi Mungu, kwa sifa zake tukufu Mwenyezi Mungu, na kuita kwa mahaba na mapenzi popote pale ulipo. Inuka, njoo, inuka, simama. Moyo wako kuanzia leo uwe unanitaja ndani yake.
Ndio.
Huyo binti anatia, dada anatia manuizi namna hiyo. Kaka anasema na kunuilizia na kutiliania. Sijui nani hapa sasa tumseme.
Amina.
Amina. Stewart anasema tumtaje Amina.
Huyo tutazima mic alafu tutamuuliza. Ametaja jina gani?
Amina.
Naliandika hapa alafu tutazima mic tutamuuliza anakaa wapi huyu.
Sawa, lakini sio Amina wewe unayesikiliza kipindi. Ni Amina mwingine huku wa Stewart. Kwa hiyo atanuilizia. Subhanallah, Stewart unachonganisha na wananchi. Mwisho wake wakina Amina waje waseme sasa, shehe, mbona ulikuwa unatunuilizia kule? Ni Amina wa huyu Stewart kameraman wangu hapa. Kwa hiyo unasema Amina binti Zubair mathalan. Na pia unamtaja mpaka mama, kama mama yake unamjua jina lake.
Du.
Amina binti Fatima.
Naam.
Na unajua watu wanapenda sana kutaja jina la mama kwenye haya mambo ya manuizi. Wengi wanapenda kutaja hivyo kwa sababu unajua mtoto ni wa baba.
Kwa nini?
Mtoto ni wa baba.
Kwa baba.
Lakini sasa katika hali ya sintofahamu ya hapa katikati inawezekana.
Baba akasingiziwa mzigo.
Sasa ili tupate ule ubini kamili, ile damu kamili kabisa, twende kwa mama.
Mama ndo hawezi kusingiziwa.
Kwa hiyo tunasema Fatima binti Khadija.
Aha. Du.
Wenye wataalamu wa fani hizo. Kwamba tutakuwa tumemlenga moja kwa moja kuliko kusema Fatima binti Stewart, kumbe ni Fatima binti Zuberi.
Ndio. Da.
Subhanallah. Kwa hiyo taja majina yote mawili, Fatima binti Zuberi, Fatima binti Khadija. Na kuita, na kuita na nauchoma moyo wako kwa mahaba na mapenzi yaliyokuwa mazito, na kuchoma popote pale ulipo, na kuunguza popote pale ulipo. Moyo wako usikae, usitulie, usistarehe, usifurahi, usiwe na kiburudisho chochote isipokuwa ukiwa na mimi Stewart.
Naam.
Shekhe, wallahi utamuona binti wa watu huko ni kimuhemuhe.
Na unasikia mwenyewe anavyoguna huko.
Nani Stewart huyo? Kwa hivyo
Sema hapa, yani hapa tukimaliza hapa au baada ya muda fulani tunatakiwa tuzime mic afu tumuulize vizuri. Mzee huyu anakaa wapi?
subhanallah. Kwa hiyo tunasema wa hunaka ba'd al-ad'iya allati yuqabbiluha Allah subhanahu wa ta'ala. Zipo dua ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ukimuomba anazikubali. Moja yake ni hii dua ambayo tutaenda kuifanya siku ya Jumamosi, duaul ajib fi jilbil habib bisur'ati albarqi, duau kumkumia kumkum ya habibi kamtanam. Waqad takunu sababan asasiya fi istijaba ad-duai. Na hizo dua hizi ni moja ya asasi maalum, yani ni dua msingi ya kuweza kujibiwa dua kwa yule ambaye anataka mapenzi, anataka upendo. Unajua wanawake wameumbwa kubembelezwa, wanawake wameumbwa kudekezwa, wanawake wameumbwa kupetiwa petiwa.
Naam.
Sasa mume au mwanamume akiwa hana mpetio mpetio, sijui mpetopeto, sijui niseme mpetio petio, mdekezo dekezo kwa umekunja sura, umekunja ndita, unafoka, unaunguruma, mahaba yanakuwa yanakosekana.
Kila ukirudi umekunja sura kama mwanajeshi wa zamu. Ndio.
Lakini ukija umekuja na epo, njoo nikulishe mke wangu, njoo nikulishe habibti, tena mwite kwa majina mazuri mazuri, habibti, my honey, my darling, my sweetheart.
Naam. Naam. Aise?
So mama fulani,
Hapo itakuwa naiandika sasa.
mama fulani njoo huku. Sasa mama fulani njoo huku vipi? Anajulikana yule ni mama fulani kweli, mama Khadija kweli anajulikana mama Khadija. Lakini yale mahaba yenu mwite kwa mahaba na mapenzi. My sweetheart. Unamsikia mwenye labbaik.
Anakuitia naye anakuitikia kwa mahaba. Unajua ukimwita mwenzako kwa jina zuri, naye anakuitikia kwa uzuri na ule ubashasha. Lakini ukimwita Mama Hadija, uko wapi? Nipo huku. Kwa sababu hujamuita kwa yale mahaba ya nile.
Mm.
Lakini hani utasikiaje huko jikoni?
Ndio.
Dali.
Eh.
Sio unaelewa vizuri bwana Mnakani.
Mm. Manake unapeleka mahaba, unarudishiwa mahaba.
Unarudishiwa mahaba. Lakini sio
Mzigo wa kilo 3 unaopeleka unarudishwa kama ulivyo au bora zaidi ya ule.
hakika ipo katika hali za namna hiyo.
Eh.
Kwa sasa yale mahaba yako wapi? Ndio tunaenda kuyatengeneza.
Ndio.
Wapo wengine wa mama wengine tokewa alipochumiwa.
Eh. Eh.
Ni kuchumu ni kunini? Kubusu, sio?
Kuchumu, kubusu.
Kubusu, au sivyo?
Eh.
Unajua busu la busu unapobusiwa mtu, unajua kuna kitu gani kinachotokea bwana Mnakani?
Manake
Yaani mtu mwanamume akimchumu mwanamke,
inaongeza upendo.
kuna vitu vinavyozalika.
Ndio.
Kitaalamu kuna homoni maalum zinazalika katika mwili wa mwanamke.
Naam.
Ile kitendo cha kuna kitu kinachozalika kwa mwanamke.
Mm.
Sasa utamkuta mtu mwingine hata chumu kwa mke wake hakuna. Yaani toka alivyomchumu katika honeymoon mpaka leo hii mke anaikumbuka, anaimiss, mpaka anaimiss place, hajui wapi atakapoenda kuipata.
Mm. Eh. Mm.
Wallahi nasema kwa dua hii ya maajabu ya kumvuta mpenzi popote pale alipo, na akaja kwa haraka sana kama metometo wa radi.
Asa. Mm. Ndio.
Wallahi unaenda mama kupata chumu mpaka mwenyewe utazikimbia,
Unajiuliza hizi zilipotelea wapi?
mpaka unashangaa. Baba, unaweza kushangaa mke wako hajakuchumu sijui miaka mingapi, lakini wallahi unaweza ukarudi nyumbani ukashangaa, ajabu ya Rahmani,
Mm. Mm.
ulikuwa hujawahi kuvuliwa shati na mkeo na kukupa pole na kukupeleka hata maji ya umotomoto na kuwa anakukandakanda huku akikupa maneno matamu.
Ndio. Mm.
Siku hiyo unaweza kuyaona maajabu hayo. Ndio maana inaitwa dua ya ajabu, dua ul ajibi, dua ya maajabu fi jilbil habibi, katika hali ya kumvuta mpenzi.
Okay. Jana ulikuwa umegusa kuhusiana na tunda la upendo ambalo ni nyanya.
Tunda la upendo ndio nyanya ile ina maajabu makubwa shekhe, katika upendo ile.
Eh.
Subhanallah. Yani katika matunda ambayo kama yanasomewa dua halafu anakula yule umpendaye,
Mm. Mm. Likiwa bichi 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 au likiwa limeiva?
lililoiva shekhe.
Yani ninachomaanisha kuna kuiva kwa kupikwa.
Almuhimu lipo tayari kwa matumizi.
Aha. Kwa bila kujali kwamba limepikwa ama halijapikwa.
Haijalishi kama ni kachumbari au ni kwa katika nini saladi, sijui wanasema sijui kuna vitu vile saladi, vyovyote vile itakavyokuwa, almradi ni tufahul hubbi, ni tunda la upendo.
Saladi. Mm. Ndio. Okay.
Tena tunda la upendo ambalo limetiliwa nia.
Mm.
Kumbuka nia ndio kama usukani wa gari vile.
Naam.
Innamal a'malu binniyat. Bwana Mtume anasema hakika amali zote zinaendana na nia.
Mm.
Yaani jinsi ulivyotilia nia na ndivyo kwa Mungu inapokelewa hivyo hivyo.
Ndio.
Tunda la upendo kwanza lenyewe ni upendo tosha, lakini pia limetiliwa nia.
Mm.
Na si tu nia, cha tatu dua.
Mm.
Wallahi kitakachoenda kutokea katika moyo wa huyo mtu ni ajabu ya Rahmani.
Mm.
Wallahi kama dada ulikuwa ukililia baibui la 300,000 hujapatapo kununuliwa na mumeo, mpaka uhangaike uuze mboga mboga uuze sokoni, mume anaenda kulitungua dukani, na utashangaa kabisa.
Okay. Mm.
Kama ni mume alikuwa ni bakhili. Unajua kuna wanaume mabakhili shekhe, yaani ni bakhili mpaka kwa mke anabakhilia, si kwa watu walioko nje, mpaka kwa mkewe anabakhilia.
Ndio. Eh. Mm.
Na si kwamba hana pesa, la, anayo pesa, ambapo wewe mke ni haki yako kumwambia mume wangu, nimeona baibui la 300,000 pale dukani pale, naomba nataka nipate.
Kanichukulie. Ila sasa changamoto nyingine.
Ni kwamba wewe mume haitakiwi uwe mkali sasa.
Eh.
Wewe mwanamke vipi? Wewe kila unachokiona tu. Wewe inatakiwa umrai. Ndio yale maneno matamu sasa.
Oh. Maneno ambayo ya.
Mpe maneno matamu. Mke wangu, ilo baibui tu liko duka gani kwanza?
Mm. Mm.
Yaani hata 10 mfukoni huna hivyo. Unajitutumua hivyo, au sivyo?
Na wao wanaridhika kwa maneno matamu, maneno tu.
Ndio.
Hata kama usipo akawa anashinda kutwa nzima na njaa, kesho nakula, kesho kutwa ameshinda na njaa, lakini yale maneno matamu, ile petipeti yako, wallahi mwanamke anaweza kasahau hata mtu mwenye mamilioni huko, wallahi nakwambia.
Mm. Ase. Ila sasa ukute mwanamke mwenyewe kiburi, na sisi tunakuja huko
Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, dua hiyo tunaenda kuifanya siku ya Ijumaa mosi kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
kuja kumtuliza. Eh.
Sasa kuanzia leo nitadokeza kidogo baadhi ya maneno ya dua hiyo, utangulizi wake.
Mm. Au viitikio.
Utangulizi wake kabla ile yenyewe, yani kum kum ya habibi kamtanam ajaba lilmuhibi kaifa yanamu kum kum ya habibi kamtanam khaliqul khalqi la yanamu kum kum ya habibi kamtanam الشمس والقمر لا ينام قم قم يا حبيبي كم تنام العشق والمعشوق لا ينام قم قم يا حبيبي كم تنام عجبا للمحب كيف ينام قم قم ya.
Mm. Naam.
Yani haya maneno ni maneno kama ya kumshawishi,
Ndio.
Yani ni maneno nia, maneno nia.
Mm. Ni
Kama jinsi tunavyosema kwa Mwenyezi Mungu ndivyo hivyo yaende yakatokelezee kwa mpendwa wetu.
simama simama mpenzi, mbona unalala?
Simama simama mpenzi, mbona muumba wa mbingu na ardhi halali. Simama simama mpenzi, mbona walala?
Simama simama, mwezi na jua.
Mwezi na jua havilali.
Ndio.
Simama simama mpenzi, mbona walala?
Mm.
Mpenda kwa yule anayependa, mpendwa kwa yule anayependa, huwa hawalali hawa.
Ndio. Mm.
Vipi wewe walala? Simama simama mpenzi, mbona walala?
Lakini tumetaja majabali hapo.
Alashqu walmashuqu la yanamu, yani mtamani na mtamaniwa huwa hawalali.
Mm.
Simama simama mpenzi, mbona walala?
Majabali pia hayalali.
Hayalali.
Eh. Kwa nini wewe ulale sasa?
Simama. Mabahari hayalali, kila siku ni mawimbi. Hakuna hata siku moja tukasema kwamba eti bahari hainaga mawimbi.
Yaani umeikuta imesizi siku nzima,
Imesizi imetuama kama dimbwi fulani hivi. La, hamna, sio siku nzima shekhe, lisaa tu au hata sekunde.
siku nzima, haiwezekani. Eh.
Bahari siku zote inafanya ibada ya kumwabudia Mwenyezi Mungu kwa mawimbi yake.
Haiwezekani. Mm.
Vipi wewe ndugu yangu? Vipi wewe mchumba wangu? Vipi wewe mke wangu? Kwa nini unalala unayapozesha mahaba? Yasimamishe sasa.
Mm.
Tunaenda kumwambia katika hali ya namna hiyo, lakini kutakuwa na utangulizi ambayo kuanzia siku ya kesho nitaanza kuanza na ule utangulizi kwa aya.
Mm.
Zipo dua za maneno maalum, lakini zipo aya maalum ambazo tutazitumia kumwomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa maneno yako haya, basi yaende akathibitishe upendo
Ndio.
wa yule tumpendaye. Twamwambia Mwenyezi Mungu, zipo aya kama vile aya ya maneno ya Mwenyezi Mungu asema, kisha tukamrejesha Musa kwa mama yake ili macho yake apate kutulia.
Mm. Oh, I see.
Zipo ndani ya Qur'ani. Mungu kasema hivyo kwamba mtu yani alivyotupwa katika ule mto, akamwambia we mtupe tu, lakini tutakuja kumrejesha tena kwako huyu huyu ili macho yako yapate kutulia.
Ko katika mto. Eh. Mm. Mm.
Yani macho, kwa nini nikazungumza macho? Kwa nini nisizungumze moyo?
Mm.
Kwa sababu kulia kwa moyo kunasaidizana na macho.
Mm. Ndio. Mm.
Moyo ukilia na macho yatalia.
Mm.
Macho yakifurahi pia na moyo unafurahi.
Moyo unafurahi.
Kwa hiyo ukimuona yule unayempenda, moja kwa moja yale macho yatamuona unayempenda, kisha yale macho yatapeleka katika moyo kwamba kilichoonwa ni yule ambaye unayempenda.
Mm.
Kwa vyovyote vile utafurahika.
Naam.
Subhanallah.
Kwa hiyo ni sehemu ya aya ambazo zitatumika. Mm.
Yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubba lillah.
Naam. Mm.
Yani zile aya za mapenzi mapenzi za kupendana pendana zinazoelezea watu wapendane, ndizo tutakazoweza kuzitumia kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Ndio. Mm.
Kisha tutakuja kumalizia na kum kum ya habibi kamtanam, tukiwa na tunda letu la nyanya.
Mm.
Tunda la upendo, tukiwa na mavazi yetu meupe, tukiwa na sukari yetu, tukiwa na chumvi yetu, na tukiwa na dawa kiripuzi.
Mm.
Na tunaenda kumripua kweli. Kama wewe baba ni jeuri kwa mke wako, ambapo Uislamu hautaki namna hiyo, basi sisi tunaenda kukuripua, turejeshe upendo wako, kuuripua, kuamsha. So unajua hata kama wale wanaozimia, wale wanaozimia, sio?
Mm. Ndio.
Huwa wanabonyezwa bonyezwa ile sijui inaitwaje ile?
Wanastua mapigo ya moyo.
Wanastua mapigo kuyaamsha, sio?
Eh.
Na yale mapigo ya moyo yakiamka kwenye vile vifaa vyao vile vinasoma namna gani ule moyo unavyopanda, sio?
Inaanza kupanda. Mm.
Ndivyo hivyo tunavyoenda kuamsha mahaba na mapenzi katika hali ya namna hiyo.
Du.
Salam. Kwa hivyo inshallah siku ya Jumamosi tukutane.
Aisee.
Mama yangu, simama, acha kulia tena. Mimi baba fulani ananitesa, baba fulani sijui hivi na hivi. Tayari uko jaa alhaq, imekuja haki. Wazahaqa albatil, na batili itakaa mbali mama yangu. Usilalamike tena wala usidai talaka. We njoo tumlilie Allah siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Inuka, jiandae sasa, tia nia kwamba Jumamosi kama Mungu atapenda kwa idhini yake na nikawa na afya njema, naenda nyumba ya tiba na dua. Mama yangu wewe ambaye ulitelekezewa watoto, mtoto mmoja, wawili, watatu, huyo mwanamume hata habari na wewe hana. Huyo mwanamume hana hata cha shilingi 10 ya andazi la mtoto. Hajui mtoto amekula nini, amekunywa uji gani, amekula kitu gani, amevaa nini. Subhanallah. Njoo tumwambie Allah tabaraka wa